Tumekutana tena kupitia YouTube channel yetu na hizi hapa ni faida 10 za tende mwilini. Tumezoea kuona kwamba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tende ndiyo tunda linaloliwa kwa wingi, pengine kuliko tunda lingine. Pamoja na kuwa ni tunda lenye ladha tamu na nzuri mdomoni, lakini kisayansi pia limethibitika kusheheni madini na vitamin lukuki, hivyo kuwa na faida nyingi sana kiafya. Katika makala ya leo tumekuorodheshea faida zake 10. Faida hizo ni kama zifuatavyo. Moja, ukila tende mara kwa mara, mwili wako utapata aina mbalimbali za madini na vitamini za kutosha ambazo zinapatikana kwenye tunda hili maarufu duniani. Katika tende kuna kiasi kidogo cha mafuta fat na haina lehemu yoyote ile. Lakini mbili, ukila tende utajipatia kiasi cha kutosha cha protein na vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, B5, A1 na C, virutubisho ambavyo ni muhimu kwa ustawi wa afya ya mwili wako kwa ujumla. Lakini tatu, ulaji wa tende huimarisha na kuboresha mfumo wa usagaji chakula tumboni. Hivyo utaondokana na matatizo ya ukosefu wa choo au matatizo ya kupata choo kigumu kinachosababisha maumivu wakati wa kujisaidia. Pia ndani ya tende kuna virutubisho vya amino acids ambayo ni muhimu mwilini. Lakini nne, ukila tende mwili utapata nguvu na kukuondolea uchovu ndani ya nusu saa tu, kwa sababu tende ina virutubisho vya sukari asilia kama vile glucose, sucrose na fructose. Ili kupata faida zaidi za tende, changanya na maziwa fresh kisha kula. Unapojisikia mchovu, badala ya kunywa vinywaji baridi vinavyodai kuongeza nguvu, kula tende hata kiasi cha punje 3 kinatosha kabisa kwa wafunga saumu. Sasa ndiyo maana inashauriwa kuanza kufungua kwa kula tende ili kurejesha mwili wako nguvu iliyopotea siku nzima. Lakini tano, tende ina madini pia aina ya potassium na kiasi kidogo cha chumvi, yani sodium. Madini haya husaidia uimarishaji wa mishipa ya fahamu. Watafiti wamegundua kwamba ulaji kiasi wa potassium huweza kumwepusha mtu na kupatwa na kiharusi, yani stroke. Pia tende husaidia kupunguza lehemu, cholesterol mwilini kwenye mwili wa binadamu. Lakini sita, kwa wale wenye matatizo ya ugonjwa wa kukauka damu mwilini, anemia, wanaweza kupata ahueni kwa kula tende kwa wingi ambavyo ina kiwango cha kutosha cha madini ya chuma ambayo huhitajika katika utengenezaji wa damu mwilini. Wakati vitu vitamu vingine huozesha meno, utamu wa tende huzuia uozaji wa meno. Lakini saba, kwa tatizo sugu la muda mrefu la ukosefu wa choo, loweka tende za kutosha kwenye maji kiasi cha lita 1 usiku kucha. Kisha asubuhi changanya maji hayo pamoja na hizo tende ili upate juisi nzito. Kunywa na choo kitafunguka na kuwa laini. Lakini nane, kwa matatizo ya ukosefu wa nguvu za kiume, mchanganyiko maalum wa tende, maziwa, asali na unga wa hiriki vinaweza kuondoa tatizo lako. Chukua kiasi cha kiganja kimoja cha tende, loweka kwenye maziwa ya mbuzi kiasi cha lita 1 na yakae usiku kucha. Ikifika asubuhi, zisage tende hizo kwenye maziwa hadi zichanganyike. Kisha weka asali kiasi cha vijiko 3 au 4 vikubwa pamoja na unga wa hiriki kiasi cha nusu kijiko kidogo. Kisha kunywa mchanganyiko huu kila siku hadi utakapoona mabadiliko ya kujiridhisha. Lakini tisa, tende ni dawa ya unene kwa wale wenye matatizo ya wembamba wa kupindukia na wanataka kuongeza uzito. Ulaji wa tende kila siku unaweza kuwasaidia. Lakini hii ina maana kwamba wale wanaohitaji kupunguza uzito, ulaji wa tende kwa wingi hauwezi kuwafaa.
Pia tende husaidia uondoaji wa kilevi mwilini. 10 kwa zile ambazo tumekuandalieni leo. Tende inatibu saratani ya tumbo. Habari njema kuhusu tende kama tiba ni kwamba haina madhara yoyote kwa sababu ni dawa asilia na inafanya kazi vizuri kuliko dawa za kizungu. Tende vile vile inaimarisha nuru ya macho na tatizo la kutokuona usiku, yani night blindness. Kwa ujumla, faida za tende ni nyingi na unaweza kuila tende kwa namna mbalimbali kama vile kuchanganya na maziwa, kuchanganya na mkate au vitafunwa vingine. Ifanye tende kuwa sehemu ya mlo wako wa kila siku. Leo umejipatia hizi faida 10 za tende kupitia YouTube channel yetu. Tunakukaribisha tena kwa mara nyingine kupata haya na mengine mengi sana ambayo tumekuandalieni kutoka hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu. Karibu na asante.